Mkaza Media, hey, welcome back. So, Tanzanian Mange KIMAMBI is also one of the people who were raising concerns about TANASHA Donna's appearance after having a cosmetic surgery for her lips. And she took it to the Instagram page and wrote a very big statement saying that she is offering to cater for the cost that TANASHA Donna will need to dissolve the lip fillers. So she took to the internet and wrote as follows. I was reading comments of people mocking and bullying this beautiful woman without giving her any advice. Mnapobully mtu pia mpeni na ushauri. TANASHA, you are one of the most beautiful women in East Africa. Actually, kati ya wanawake wadai wote hakuna anayekupata wa sura nzuri. Ulichofanya usoni kwako is not permanent damage. Unaweza kudissolve hizo fillers zote na ukarudi kama zamani. Usisubiri ziishe zenyewe, sometimes haziishi depending na metabolism ya mwili wako. Please go and dissolve them, uanze upya. That's if kama hukufanya lip surgery na kuweka fat transfer kwenye lips, maana hiyo ni almost irreversible, ila kama ni fillers tu ni tatizo dogo kusolve. Njoo LA faster na kupeleka sehemu ya kudissolve hizo filter na Mange KIMAMBI app tutakupa offer ya kulipia hiyo procedure. So that is how Mange KIMAMBI wrote apparently concerning TANASHA Donna's appearance after having a cosmetic surgery to enhance her lips. So Mange KIMAMBI amesema kwamba if TANASHA Donna just did a filling for the lips, this is something that can be reversed immediately, lakini pia inategemea na metabolism ya mtu. Lakini sasa kama alifanya fat transfer, that is another case, kwa sababu the process is almost irreversible kulingana na maelezo ya Mange KIMAMBI. Lakini pia amemwambia TANASHA Donna kwamba Mange KIMAMBI app ambayo ni application ya Mange KIMAMBI mwenyewe watampatia offer ya kulipia hiyo procedure. So yeah, we don't know how TANASHA Donna will take this advice from Mange KIMAMBI, kama atakubali hiyo offer ama namna gani. So we are waiting for TANASHA's response. Meanwhile, niandikie mtazamo wako hapo kwenye comment section. Unaonaje wewe kuhusiana na hiyo issue ya TANASHA Donna kuweka lip fillers kwa lips zake? What's your take? Niandikie mtazamo wako hapo kwenye comment section. Alafu pia nikusihi usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.